Usibaki kama jana na juzi, kama jana na juzi. Tuende mbele zaidi, hata katika eneo la kutii neno, kulitenda neno, kuliishi neno. Tukasema usikubaliane na kiroho dhaifu, kiroho dhaifu, kiroho dhaifu cha kujikongoja, cha kujikokota, cha kusukumwa sukumwa kama gari bovu. Lakini pia tukasema tunapotaka kuomba kwenda viwango vingine, usikubali kushuka viwango vyako, viwango ulivyokuwa navyo usishushe, ila viongezeke juu zaidi. Kama ni viwango vya maombi, kama ni viwango vya kuhudhuria ibada, kama ni viwango vya kutoa, kama ni viwango vya utumishi, kwamba tusikubali kupitia maombi haya, tusikubali kushuka kwa viwango, badala yake vipande. Lakini pia tulizungumza tusikubali kupoteza bubujiko, bubujiko la Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Swala la wokovu mkavu, maombi makavu, ibada kavu, uimbaji mkavu usio na dalili yoyote ya uwepo wa Mungu, hayo yasiwe maisha yetu. Kwa hiyo lengo letu ni kwenda viwango zaidi, kwenda juu zaidi, kubadilika kila siku na kuwa bora na bora na bora kila itwapo leo. Na mambo haya tukasema lazima yabebwe na shauku. Bila shauku, bila kiu hiyo ya kutaka kwenda mbali na viwango vingine, maombi yako hayawezi hata kuwa na nguvu, hayawezi hata kuwa na matokeo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja ya eneo ambalo nataka Mungu atusaidie ni katika eneo la kulitii neno, kuliishi neno, kulitenda neno. Isaya 1:19 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini tuliona Jumapili iliyopita vita ilivyokali sana katika kulitii neno. Watu wengi wameishia kuwa wasikiaji, lakini si watendaji kabisa wa neno. Na tuliona shetani anavyopiga vita watu wasilitende neno, wasiliishi. Kwa hiyo ndipo ambapo inakuja kwamba kulitenda neno ni kazi ngumu sana. Na hapa ndipo ambapo tunakosa sana baraka zetu. Tunahubiriwa mengi, tunafundishwa mengi, kwaya zinaimba mengi, lakini viwango vya kulitenda neno, kuliishi sasa, kwamba hili neno kulichukua liwe sehemu ya maisha yetu. Tukaona shetani yuko kila wakati kinyume kabisa na makusudi ya Mungu ya utii katika maisha yetu. Na kwa nini shetani anapiga vita neno kulitii? Kwa sababu anajua kiini cha baraka za Mkristo zipo kwenye kutii. Bila kutii hakuna baraka, hakuna mafanikio. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Shetani analijua hilo, analijua neno. Sasa anajua kutii ndio chanzo, kulitii neno hasa tunazungumzia neno. Kulitii neno ndio chanzo kabisa, chanzo kabisa cha Mkristo kuzaa matunda na kuwa na maisha yenye matokeo na yaliyobarikiwa. Na kinyume chake ni kujiletea laana, kujiletea mikosi na mabalaa. Maana ikasema Biblia, kama mkikataa, naposema mkikubali na kula kutii mtakula mema ya nchi, lakini inasema kama mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Kinywa cha Bwana kinanena hayo. Sasa kuangamizwa kwa upanga ni pamoja na mikosi na mabalaa na mambo mengine mbalimbali mabaya ambayo tusingependa tuyapate katika maisha yetu.